Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinaumiza watu vichwa huko mtandaoni bwana ni situation nzima ya sababu ya ZUCHU na DIAMOND kutengana. Maana unafahamu kabisa kwamba jana tulipata habari ya kushangaza na kuacha watu wengi sana mdomo wazi baada ya kuona kwamba bibi Zuhura, girlfriend wa DIAMOND Platnumz, kuamua kuachana na bebe wake, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanaona kabisa kwamba bwana, watu wengi sana walikuwa wanaona kabisa kwamba DIAMOND na ZUCHU kuachana sio rahisi tena, lakini hii ni kutokana kwamba wamedumu kwa muda mrefu sana, na hata hivyo wamepitia changamoto nyingi, yani wamegombana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana, wanaachana, wanarudiana. Kwa hiyo watu wakajua kabisa kwamba okay, ukiona situation inakuwa namna hiyo kwenye mapenzi, yani wewe na mpenzi wako mnaachana afu mnarudiana, mnaachana, mnarudiana, ujue kabisa mnapendana. Umeona eh? Sasa upendo ndo unakuwaga hivyo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo watu walikuwa wameshajijengea hiyo imani kwamba DIAMOND na ZUCHU bwana, hawa watakuja wataoana na huenda wakaja baada ya kufunga ndoa wakapata watoto na vitu vingine kama hivyo, ukilinganisha kwamba ZUCHU kuachana na DIAMOND ilikuwa watu wengi sana walikuwa wanaona kwamba sio rahisi, kwa sababu ZUCHU lazima ataondoka katika lebo na hata DIAMOND mwenyewe hawezi kuriski ZUCHU kuondoka katika lebo yake, kwa sababu ni msanii ambaye yuko very successful kuliko wasanii wengine wote pale WCB. Nadhani unaelewa hilo kwamba ZUCHU ndio msanii powerful zaidi pale Wasafi. Umeona? Kwa hiyo baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja kushuhudia jambo lingine hapa leo bwana, huko Wasafi pale tokea siku ya jana walikuwa wanajadili kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea ZUCHU kuachana na DIAMOND, ambapo Baba Levo akamdondoshea lawama JUMA LOKOLE, kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanashangaa kwamba Juma ameingiaje jamani kwenye suala la DIAMOND kutemana na ZUCHU. Juma amefanya nini? Baba Levo akasema tu kwamba Juma ni mbea mbea, yeye ndo alikuwa ameshadadia sana haya mahusiano na ingilia ingilia baadhi ya vitu kupelekea mpaka ZUCHU kutemana na DIAMOND. Kwa hiyo Baba Levo amemtaja moja kwa moja JUMA LOKOLE kwamba penzi la ZUCHU na DIAMOND kuvunjika ni kutokana na sababu za umbea wa JUMA LOKOLE. Umeona bwana eh? Lakini pia ukiachana na hiyo, wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho Baba Levo amekisema. Tena hiyo amesema moja kwa moja kwenye, amesema hewani yani. Amesema redioni pale, watu wote walikuwa wanasikiliza watakuwa wanaelewa kwamba Baba Levo bwana amemtaja JUMA LOKOLE ndo chanzo cha kuvunja mahusiano ya DIAMOND na ZUCHU kuvunjika. Lakini ukilifikiria vizuri kiundani ni kwamba kwa mujibu wa maelezo ya ZUCHU, yeye mwenyewe amesema tu wazi moja kwa moja kwamba sababu ya yeye na DIAMOND kuachana hajaiweka wazi, lakini ameeleza kwamba yeye na DIAMOND ndio wameamua wavunje mahusiano. Umeona eh? Hajatajwa Juma, hii issue ya Juma amekuja kuitaja Baba Levo. Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza. Kuna mtu anasema bwana, hii familia bwana, hii familia kwani wanataka mwanamke wa design gani? Mbona wana roho ndogo? Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapo kuna comment imeandika hivyo. Kwa mtu anasema kiukweli anachokiongeaga Mange ni kweli. Maana Mama Dangote ampendagi ZUCHU. Pia Juma ndio anapelekaga umbea kwa Mama Dangote pamoja na Esma dada wa DIAMOND Platnumz. Watu wana roho chafu sana katika hii familia. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kusupport hilo, wanasema kwamba hata Mange Kimambi alishawahi kuzungumza swala hilo kwamba Juma anakuwa karibu na familia ya DIAMOND wakina Mama Dangote na Esma. Kwa hiyo wanawake wa DIAMOND wengi wanaondoka ni kutokana na cabinet waga inakaa nyuma yao. Sasa ni vitu ambavyo vinazungumzwaga tu mitandaoni, sidhani kama ni vitu ambavyo kweli vina mashiko. Umeona? Lakini wadau ndo comment zao hizo huku mtandaoni. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, Simba kuoa mpaka mama yake na dada yake wakubali. Unaambiwa kwamba DIAMOND kuoa mwanamke ni mpaka familia ikubali, yani mama na dada yake, yani mama Dangote na Esma wakikubali kwamba huyu mwanamke aolewe, ndo DIAMOND ataoa, vinginevyo ndoa hakuna. Kwa mtu anasema bwana, hebu kwanza niulize tu, kwani LOKOLE ni mwanamke au ni chakula ya wauni? Kuna mtu hapa anaitwa Salma TZ amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, another man down, kumbe mwana anataka kuolewa yeye. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba Juma anatokea wapi na ZUCHU ndiye alilazimisha DIAMOND kumuoa juu ya mali na usuperstar. DIAMOND hana habari kabisa ya kuoa mwanamke kama ZUCHU. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba jamani, nyimbo hiyo ya mwaka subirini inatoka siku sio nyingi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hii itakuwa ni ngoma funga mwaka. Kwa hiyo wametengeneza content hii kwa ajili ya kutengeneza utayari Wametengeneza kiki ili ZUCHU aachie ngoma yake. Umeona bwana, kwa mtu anasema sasa JUMA LOKOLE ameingiaje hapa? Haya basi aolewe yeye. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, yeye mwenyewe anataka ulaji. Kwa sababu bwana, kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, huyu JUMA LOKOLE anataka kufanywa nini na DIAMOND? Ameona ZUCHU anafaidi. Kwa sasa kitu ambacho amekizungumza Baba Levo, kitu ambacho amekuja kukizungumza Baba Levo kimepelekea watu sasa wanaanza kummind JUMA LOKOLE. Labda Baba Levo kama alikuwa anafanya masiara ajue kabisa kwamba watu ambao walikuwa wanaipenda kapo ya ZUCHU na DIAMOND, kwa mujibu wa kitu ambacho amekisema Baba Levo kwamba Juma ndo chanzo cha hawa kuachana. Sasa mashabiki wa hii kapo wana mind Juma huko kwenye comment. Kwa hiyo kimeumana kweli kweli, watu wamekuja kuweka comment nyingi sana kumsakama JUMA LOKOLE kutokana na kwamba Baba Levo ndo amemtaja kwamba Juma yeye ndo sababu ya hawa kuachana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Halima Abdallah anasema kwamba bwana ZUCHU abadilishe style. Dada hakuna cha Juma wala nani. Kamuona Esma na Mama Dangote wakiwa na Alia msibani kwa Dida ikamuuma. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwamba unajua kuna situation ambayo labda watu wengi sana walikuwa wafahamu kwamba inasemekana kwamba DIAMOND alikuwaga na date na ZUCHU. No, sorry. DIAMOND alikuwa na date na Aaliyah, then baadaye akaja akahamia kwa ZUCHU. Sasa unajua bwana, mwanaume unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kwa hiyo ZUCHU na Aaliyah kidogo kawa hakuna maelewano mazuri. Lakini sasa Aaliyah yuko very close na timu nzima, yuko very close na familia. Inasemekana alikuwa na ujauzito, sasa hatujajua kama amejifungua au la, lakini ukaribu, kwa mujibu wa hii comment hapa, kuna mtu amesema kwamba ZUCHU amemind, ameamua kuachana na DIAMOND kwa sababu amemuona Aaliyah yuko very close na familia ya DIAMOND. Yani amemwona Aaliyah yuko msibani kwenye 40 ya Dida, alikuwa yuko karibu sana na Esma pamoja na Mama Dangote. ZUCHU imemuuma, ndio maana ameamua kuachana na DIAMOND. Kwa hapa kuna mtu amesema hivyo kwamba ni kwamba ZUCHU bwana imemuuma kumuona Esma na Mama Dangote wakiwa karibu na Aaliyah msibani kwa Dida, hiyo imemuuma sana, wala hana jeuri ya kumwacha DIAMOND. Lakini ile siku Mondi atakuja choka huu upuuzi wa ZUCHU, nyote mtamwona Simba ni mtu mbaya, yani itakuwa over. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hivi vitu ambavyo ZUCHU anavyovifanya, kwamba nadhani utakuwa unakumbuka kuna kipindi DIAMOND alimpandishaga Sara jukwaani. Nadhani unakumbuka siku ile pale viwanja vya Posta pale Kijitonyama Dar es Salaam. DIAMOND alimpandishaga Sara akamkumbatia, wakaimba, akaelezea historia ya maisha yake yeye na Sara. Sara akapata nafasi ya kufanywa interview na media nyingi sana. Sara akapata umaarufu. Sara akafanywa interview mpaka Wasafi. ZUCHU alimind akabeba vilago akaondoka. Baadaye DIAMOND akambembeleza akarudi. DIAMOND aliendaga alimkiss Fantana, ile ilikuwa ni show. DIAMOND amelipwa ili wafanye ile reality TV Netflix South Africa huko, akambusu Fantana. ZUCHU akamind akaachana na DIAMOND. DIAMOND akamwomba msamaha akarudi. Sasa hii ni mpya, tumeambiwa hapa na mdau kwenye comment kwamba ZUCHU amemind kumuona Aaliyah yuko kwenye 40 ya Dida, yuko karibu sana na familia ya DIAMOND, yani Mama Dangote na Esma. Amemind kasema kwamba ameachana. Sasa Simba akija akimind yeye, hii relationship itaisha kweli. Kwa sababu ZUCHU yeye anaenda anarudi, anaenda anarudi, lakini DIAMOND akisema kwamba over is over, ndo hapo watu wataona kwamba okay, sasa DIAMOND anamzogoa huyu binti. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Unahisi kwamba ni kweli JUMA LOKOLE ndo sababu ya haya mahusiano kuvunjika? Hebu tuambie weka maoni yako hapo chini, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.